Ye, directorresah hapa hivi. Kama kawaida tuliwaambia tutakuwa tunawaletea habari za mtaa, habari za bondeni. Siku ya leo niko na Abdi Bono mwenyewe. Vipi baba?
Fresh, fresh. Bono mwenyewe. The one and only.
Yeah, the one and only.
Fucking Nubian. Na represent Wanubi wote Nakuru East.
Nakuru East. Nataka ugeuke hivi kidogo tuangalie kamera. Yeah, nataka tusikie Nubian mwenyewe anatuambia vipi kwanza. Tunaanza na mambo ya uongozi. Uongozi kwanza hapa naona inatutia tabu sana hapa hivi. Naona hapa bondeni mko na kiongozi wenyu ambaye anaitwa Fadhili MCA. Kufikia sasa hivi ungesema amewafanyia nini?
Ona Resa, Resa, ona mimi mambo pande ya siasa. Hapo utanisamea.
Sio siasa, sio siasa.
Ona hiyo mambo tuna uongozi mimi siko.
Unajua tumeona pale kuna huyu kijana ambaye anaitwa Said MCA. Kuna vitu alipost pale Facebook.
Huyu ni Chuda. Huyu ni Chuda kwanza. Huyu ni Chuda. Huyu ni mkanga sumu huyo. Kama pande huyu jamaa ni mkanga sumu. Yaani mimi sifichi, yani unajua? Huyu jamaa anataka kujifanya amekataliwa kila pahali, unajua? Sasa anataka kukaanga sumu kila pahali. Hata amekuja kwa nini yetu ya Bake. Anataka kujifanya ati yeye ndo msee wa Bake na ajui nothing about basket. Huyu ni Chuda, huyu ni mkanga sumu.
Oh, kwa hivyo unamaanisha yule ni mkanga sumu. Oh, kwa sababu niliona pale amepost mambo ya MCA pale hivi kuwa county wanauza nafasi. Kuna mambo ya pale hivi St Paul kuna nafasi ambazo zimeuzwa. Ya, unasema yeye ni mkaanga sumu.
Ona hiyo pande ya kusema sijui hiyo MCA sijui ameuza nini na nini na nini. Hiyo mimi sijui, lakini mimi najua upande yangu. Unajua lazima mtu kwa sehemu ukiguza ndiau, unajua ndiau. Mtu akiguza ndiau sana unajua.
Ndio ni nini kwanza?
Wanajua ukiguza ndiau yani hapo sana unachipukaga. Sasa aliguza ndiau yetu. Anaguza pande ya basket na yeye si jamaa basket.
Hebu tueleze, kumbe kuna mambo hapa hatukuwa tunajua. Vipi ilikuwa vipi upande wa basket?
So uliona hapo kwa post yake alisema ati yeye ameleta mambo ya basket hapo hivi huku kuna Nakuru Town East hapo Kamo. Simenda Kamo.
Yeah.
Lakini tu aliingilia hapo katikati hata juma mbona basket. Hiyo naweza sema tu yani kila mtu akae kwa nini kwa mambo yake yani. Kama ni mchezaji boli wenje, kama directorresah umekaa kwa kamera, weka kwa kamera. Unajua nini kuhusu bake?
Hamna.
Mimi najua nini kuhusu shooting.
Hakuna kitu.
Sio kila mtu akae kwa lane yake. Mambo itakuwa safi. Na akae na uongozi vizuri. Aache mambo mengi mengi. Huwezi tukana na baba. Tutakula wapi?
Okay, kwa hivyo unataka kumaanisha yeye mwenyewe aliingilia shughuli ambazo hazimuhusu ama unamaanisha nini? Hebu tueleze, hebu nataka tueleze yani kwa kina.
Unajua mwenye macho haambiwi tazama. Sasa sio mambo tu nimeshasema tu hivyo. Sasa hivi tutashikanisha shauri ya. Kama ule kuna ile moja ule jamaa alisema kuna wakanga sumu. Sasa wakanga sumu ndio hawa. Lakini sasa wakanga sumu si wana Twitter tunaongezea viungo. Ile sumu inakuwa fiti.
Okay, hivyo nyinyi ni watu wa viungo.
Pia kama nakaanga sisi tunakuja kuongezea viungo.
Na sasa wewe ungependa kumwambia nini kuhusu mambo hiyo, aache kukaanga sumu ama ungemwambia vipi kuhusu?
Ona, usitukane baba. Usitukane baba kama hujui utakula wapi. Yeye tu akae vizuri kama, lakini sasa tena nani namtaka saizi? Unajua tena umeniingiza kwa shughuli nyingine sikuwa, lakini ndio hivyo tu. Sisi kwa hii dini wanasema useme kweli japo nini? Japo nchungu. Ya kwa jua kana watu.
Okay, kuna kitu ambayo alisema kuhusu pale town kuwa kuna nafasi, kuna hizi stage za watu wa tax kuwa waliuza. Hilo jambo wewe unasema vipi? Na anasema ako na evidence, kuna messages ako nazo. Wewe unasema vipi?
Ona director sasa nimekwambia mambo ya siasa mimi sijui. Hiyo siasa wewe nitoe mimi kando. Hiyo mambo ya siasa mimi sijui siasa.
Wewe uko tu hapo kwa nini kwa basketball?
Basket.
Pia hapo aliingia kukaanga sumu.
Alikuwa ameingia kaanga sumu, lakini sasa sisi nikwambia sisi ndio tunaongezea viungo.
Basi ungependa kumwambia vipi kuhusu hiyo maneno?
Wache achane na hiyo mambo ya basket. Atafute career nyingine. Basket iko na wenyewe.
Na si anasema yeye ni kiongozi wa vijana, vipi mbona unamkana?
Vijana gani?
Si wewe ni kijana pia?
Kijana mgani kiongozi? Aba uliza hata Abaja kamu. Tanita Abaja mti yangu. Na ni kiongozi wako unja mangu pia. Anakuaga hapo kwa stage nini na nini.
Yo, safi sana.
Yes.
Mlafi wa do hapa, jina Abaja.
Ilikuja hapa nyuma.
Wakaanga sumu tumekuwa nao kibao sana. Lakini si tunashukuru Mungu, si ma punchline zetu bado tunang'eng'anaga tu nazo.
Yeah, tulikuwa na hili swala za MCA Fadhili, nani sio Fadhili, kuna kijana ambaye anajiita Said. Anasema yeye ni kiongozi wa vijana. Unasema vipi kuhusu hilo jambo?
Upande ya uongozi kwa vijana, labda ni pande yake juu mi kama kijana na kama chairman wa Bondeni Reformed sijaona uongozi yote imetufikia. Of which kaa pia tulikuwa na choo hapo ziwani, of which imekuliwa.